Hatutaki chakula, waambie hatutaki chakula.
Hatutaki chakula, hatutaki chakula, rudi nazo.
Sisi tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali. Hatutaki chakula, hatutaki.
Hatutaki.
Woi, turenda ciana, tutirenda irio. Tutikwenda irio, turenda ciana maũi.
Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni huzuni na kilio kwa wazazi kutoka kule Nyeri County baada ya kuwapoteza watoto wao katika mkasa wa moto ambao ulitokea katika shule ya Hillside Junior Secondary School nyakati za usiku kusababisha vifo za wanafunzi 21. Na mtazamaji wangu, ule mkasa wa moto inasemekana ya kwamba ulitokea nyakati za usiku wakati wale wanafunzi walikuwa wamelala. Na mtazamaji wangu, licha na kuwa wanakijiji pamoja na Wakenya wengine walijitokeza ili kuokoa wale wanafunzi, lakini kwa bahati mbaya ule mkasa wa moto uliweza kugharimu maisha ya wanafunzi 27 na wanafunzi wengine wanaendelea kupata matibabu hospitalini. Na serikali, mtazamaji wangu, imekuwa ikifanya uchunguzi ili kubaini ni nini ambacho kiliweza kusababisha huu mkasa wa moto ambao uliweza kusababisha vifo za wanafunzi 21. Na wazazi, mtazamaji wangu, walifika pale asubuhi wakiwa na matumaini ya kwamba watapata watoto wao wakiwa hai na wabuheri wa afya. Lakini mtazamaji wangu, cha kuhuzunisha ni kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao walipigwa na mshangao kupata habari za kuhuzunisha ya kwamba watoto wao wameaga katika ule mkasa wa moto. Na serikali, kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, imekuwa ikitoa usaidizi kwa kufanya uchunguzi na pia vile vile kusaidia wale wanafunzi ambao bado hawajaiaga na walipata majeraha kutokana na ule mkasa wa moto. Lakini cha kusikitisha mtazamaji wangu ni kwamba serikali eti imekuja na kuanza kutoa msaada wa chakula kwa wale waathiriwa wa ule mkasa wa moto, jambo ambalo wazazi wanalikataa wakisema ya kwamba wao hawataki chakula, wanachotaka ni wanafunzi wao. Na ni jambo la kuhuzunisha mtazamaji wangu, wakati kama huu mgumu kwa wale wazazi, serikali inakuja kuwaletea chakula. Walioathirika mtazamaji wangu ni wanafunzi wao, bali sio ghala za chakula ambazo ziliweza kuharibiwa na ule mkasa wa moto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hawa wazazi wanaiambia serikali ya kwamba wao hawana haja na chakula, hawana haja na chakula kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wanachotaka ni wanafunzi wao ambao bado wako hospitalini na wengine hata hawajulikani wako wapi, kwa sababu katika wale wanafunzi ambao waliaga dunia kwenye ule mkasa wa moto, kutokana na ripoti ambazo tunazipata mtazamaji wangu, ni kwamba waliteketea kwa kiwango ambacho ni vigumu kuweza kumtambua ni mwanafunzi yupi ambaye aliweza kuangamia. Yaani waliteketea vibaya sana mtazamaji wangu. Kwa hivyo wanafunzi ambao waliweza kuteketea pale, wazazi wao wanaiambia serikali ya kwamba huu sio wakati mwafaka wao kuwaletea chakula. Na I think mtazamaji wangu, ni jambo ambalo serikali ilifail wakati mgumu kama huu, eti mnapelekea shule chakula. Sasa hivi watu wanaomboleza, wanajiandaa kuzika wanafunzi wao, wengine wanajiandaa wakiendelea na matibabu kule hospitalini, na serikali eti mtazamaji wangu inatoa michele, sijui inatoa sabuni, inatoa maharagwe. Serikali mzima mtazamaji wangu ingekuwa kipaumbele kushughulikia na kuhakikisha kwamba wale manusura wamepata matibabu, na pia wanaanza kuandaa wale ambao waliaga dunia vile ambavyo wataanza kuwazika ama kuwapumzisha. Na mtazamaji, nataka tu nikuonyeshe vile ambavyo wazazi walikashfu hii serikali ya William Samoei Ruto kwa kuwaletea chakula cha msaada kwa wakati mgumu kama huu ambapo wanaendelea kuomboleza kwa kuwapoteza wanafunzi wao katika ule mkasa wa moto ambao ulitendeka Hillside Junior School Secondary School kule Nyeri County.
Hatutaki chakula sisi.
Kazi yetu ni kutenga, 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 kutenga.
Hatutaki chakula shwari. Turenda ciana, tutirenda irio.
Tutirenda irio.
Tutikwenda irio.
Tũtikwenda irio, tũtikwenda irio, tũkũrĩa atĩa ciana citũ tũtaramenya kũrĩa irĩ?
Yeye mwenyewe no arie, mwana wake ndarĩ ho. No one irio arie. Ona maĩ ni hataki chakula, hataki chakula, rudi nazo.
Hatutaki chakula, waambie hatutaki chakula. Sisi tunataka watoto, hatutaki chakula tafadhali. Hatutaki chakula, hatutaki.
Hataki.
Woi, tũrenda ciana, tũtirenda irio. Tũtikwenda irio, tũrenda ciana maũi. Hatutaki chakula, tunataka watoto. Oi, Ken. Oi, Mwathani, mũratũrehera irio ciake Ngai. Oi, Jehova, tũrenda mwana. Mũratũhe irio ciake. Niĩ ndirenda irio.
Their numbers are not adding up.
Ngai, oi, oi, mũthamaki mwega. Tũtirenda irio maũi ma. Oi, tũtirenda irio, tũrenda mwana. Oi. No marori marĩtinda makĩrehe irio gũkũ, andũ matũrehere ciana.
Chakula tumejaza nyumbani. Chakula ni mingi hata kwa shamba.
Mũrĩtinda mũkĩrehe rori cia irio.
Tunaona.
Mtazamaji, ni kipindi kigumu ambacho hawa wazazi wanakipitia sasa hivi, na sisi kwa upande wetu kutoka hapa BM Daily Politics ni kuomba Mungu aweze kuwafariji wakati wanapitia hiki kipindi kigumu. Na mtazamaji, viongozi ambao wako ndani ya serikali wakiongozwa na William Samoei Ruto wamekuwa wakituma risala za rambirambi na kusema ya kwamba watahakikisha wamefuatilia na kujua ni nini ambacho kilisababisha ule mkasa wa moto na kile ambacho kilisababisha ama yule ambaye alisababisha ule mkasa wa moto aweze kuchukuliwa hatua. Na mtazamaji, nataka tu nikuelezee kidogo vile ambavyo huu mkasa wa moto ulitokea kulingana na vile habari tunaendelea kuzipata kwa wale ambao walikuwa pale kwenye ile shule. Na ni kwamba mtazamaji wangu, huu mkasa wa moto unasemekana ya kwamba ulisababishwa na bulb ambayo iliweza kupasuka hizo nyakati za usiku. Na ule moto ambao ulitoka kwenye ile bulb ndo uliweza kuenea ndani ya ile bweni ambapo wale wanafunzi walikuwa wamelala, na ule moto ukawaka kwa ukubwa, na wale wanafunzi wakaanza kuamshana ili wauzime ule moto. Lakini ilikuwa ni too late, mtazamaji wangu, kwa sababu ule moto ulikuwa umekuwa mkubwa zaidi kiwango ya kwamba hawangeweza kuudhibiti ule moto na wanafunzi walianza kutoroka. Lakini katika zile shughuli za kutoroka ule moto, mtazamaji wangu, kuna baadhi ya wengine ambao hawakuweza kufaulu kutoka nje na walinaswa kule ndani na ule moto, na ndiposa waliweza kuteketea. Visa vya moto, mtazamaji wangu, vimekuwa vikishuhudiwa hapa nchini Kenya katika shule za bweni tofauti. Na hapo jana, mtazamaji wangu, pia kuna kisa kingine cha moto ambacho kiliweza kutokea kule Isiolo Girls, ambapo pia bweni liliweza kuteketea, na bado serikali inafanya uchunguzi ili iweze kubaini na kutoa ripoti ni kwa nini inafanyika hivi katika shule za bweni. Mikasa ya moto imeanza kuripotiwa kila uchao, na serikali inapaswa kuja na mbinu ya kudhibiti na kuzuia mambo kama haya ya mikasa ya moto ambayo yamekuwa yakitendeka katika shule tofauti. Na ni nini haswa, mtazamaji wangu, ambacho kinasababisha hizi bweni ziweze kuteketea? Mtazamaji wangu, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.